Mama. Mama. Mama, una nini? Mama.
Kweli.
Zidi mimi kabisa.
Kweli.
Basi kago mwambia mshirika.
Usijali mpenzi, lazima nisherehekee na wewe mwaka mpya.
Angalia vijana sikudanganya.
Sina muda na vijana, watanipa nini?
Basi nakupigia simu mpenzi wangu baadaye.
Okay, bye.
Poa.
Poa.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo. Mama, kila siku mwanao nakuuliza kuhusu baba.
Be mwanangu.
Mbona uniambii lakini?
Mwanangu, tangu umekuwa humu ndani ushawahi baba yote akiingia humu ndani?
Hapana, sijaimuona mtu yoyote hapa.
Ila
Mama, nilitaka tu kujua. Sio kwamba nina maana kisa ni baba. Nilitaka tu kujua yupo hai au la.
ndio yupo hai.
Na anaishi mkoa gani?
Wewe mtoto ushakuwa eh? Naona unaanza kunipanda sasa kichwani.
Hapana mama.
Hapana kitu gani? Mpumbavu wewe.
Da, nadhani huyu mama hajanielewa bado.
Rashidi, umenitia nini hapa?
Mariam, kwanza samahani sana Mariam, samahani sana.
Bila samani.
Mariam, kwa nini napenda kuutesa moyo wangu?
Mimi ni mtese moyo wako, nimeuchoma kisu.
Maumivu ninayopata ni zaidi ya mtu aliyechomwa kisu Mariam. Mariam, nakupenda. Nahitaji kuwa na wewe. Nipe nafasi alau kidogo tu uelewe nini ninachomaanisha.
Napenda sana Mariam.
Sikiza nikwambie Rashidi. Mimi napendwa mpaka na watoto wanaozaliwa leo. Lakini sijaisikia kwamba nawatesa. Umejielewa usema mimi nakutesa?
Mkubalie mwenzio mtoto wa kiume hapo anaongea analialia, wewe unaona ah. Kubali mwenzako sijui nini nini kubali.
Wewe na wewe amekutia wapi?
Imekutia papo nao unasema chizi mmoja. Nenda.
Achana naye, mlevi tu. Ile kikubwa ninachotamani kukwambia kila dakika, kila sekunde Mariam. Naomba nafasi ya kuwa na wewe. Napenda Mariam.
Sikiza nikwambie Rashidi. Kwanza huna lolote kwangu. Hebu nipishe.
Mariam. Mariam.
Jamaa yangu kama kawaida.
Vipi mwanangu Kinege? Fresh makaa. Fresh.
Nakuja kupata dhambi za bure, si mlevi.
Sasa mwanangu, mimi niko na shida na Chidi.
Chidi mwanangu. Chidi mwanangu, Chidi upatikanaji wake saa hizi mwanangu. Chidi mwanangu anakuja saa 1, saa 3 anaondoka. Yaani saa hizi hajatulia kabisa yani. Ana stress kinoma. Da. Mapenzi haya yani mwanangu yani da. Mpaka namuonea huruma changu. Wakati wa time moja tulikuwa tunapiga zetu story hapa na mwanangu Chidi. Bwana una mawasiliano na huyu mlevi?
Oh, wangu wewe. Sikiza ngoma wangu anazidi afu mwangu ishakumaenda. Haki ya Mungu mwangu mimi nishamaenda. Afu unapoendelea kuongea naye mimi naweza kumsibua sasa hivi basi wewe mimi hapa ndio nitamsibua afu mwenyewe mafia.
Unakuja kuletea kuja kisini hapo.
Ndio kwa nini
Jamaa yako mlevi huyu.
Oya sasa mwanangu.
Alafu mwambie gongo kama gongo mimi nishakunywa sana moja nikaona hazina maana nikaacha.
Wewe mwangu umekunywa gongo?
Askari wangu ondoke bwana, achana naye.
Hakuna time. Cheki mtoto mwenyewe mzuri hapo, unadeni mguu wa bia wa dada yako. Uongo mtoto angalia sio zilipokomaa
Ngazi ninakunyambia.
Achana naye bwana.
kwa bongo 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 nao.
Oya mwanangu, vipi mwanangu tunaisha.
Wewe vipi wewe? Wako sasa ni kitambo. Baba.
Kumbe hadi unachamba.
Mariam rafiki yangu, hivi mpaka lini utatembea na hao wazee? Na angali kuna kijana anayekupenda ambaye ni Rashid.
Mzee, sasa hivi hao wazee ndo wanadili hapa mjini. Hao vijana hawana issue yoyote.
Sawa, lakini angalia mwisho siku usije ukatembea na babako mzazi.
Naona sasa unataka kunikwaza. Hao ya baba yanatokea wapi?
Hapana shoga yangu, ni ushauri tu. Basi nisamehe.
Mambo Mariam.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mimi mzima.
Na kwako?
Salama tu.
Za kuadimika.
Fresh.
Okay, Mariam. Mbona umepotea sana? Na vipi kuhusu ile jimbo langu Mariam? Mbona umenikalia kimya na kupigia simu zangu haupokei na kutumia testi au nijibu? Nini tatizo Mariam?
Kaka, nimefuata mzigo wangu.
Mbona nahisi kama umekuja na jazba Mariam. Mimi naomba punguza jazba. Jaribu kunipa nafasi na mimi unisikilize kwa sababu mimi ni mwanadamu kama wewe. Nakupenda sana Mariam. Kwani unashindwa kunielewa? Mimi ni mwanamke pekee wa kwenye moyo wangu.
Kaka, nimefuata mzigo wangu. Kama upo nipe niondoke.
Mariam, najua umefuata mzigo wako ni mzigo gani? Hifadhia. Lakini naomba nipe nafasi juu ya hili Mariam. Mimi ni mwanadamu.
Ah, bi mkubwa, naona anafanya maandalizi ya chakula.
Ndiyo mwanangu.
Lakini yalipaswa haya mambo yafanye wewe mwanangu. Mwanangu, kumtambua nimekulea tangu ukiwa tumboni mpaka nimekuzaa wewe mwanangu. Lakini mwanangu hakuna kitu chochote wewe, kukicha kiguna njia, kukicha kiguna njia. Ilipaswa haya mambo yafanye wewe. Mimi ilikuwa ni muda wangu sasa wa kurelax. Unapika, mimi nakaa nakula na enjoy, lakini wewe ndo hata ueleweki mwanangu. Jamani.
Bi mkubwa ushanitoa kwenye mudi sasa. Acha nirudi nilikotoka.
Sawa mwanangu Mariamu.
Vipi kuhusu ule mtoto Mariamu ule? Maana ulikuwa unaniambia afu juu juu tu, sasa hivi nashangaa kimya kabisa.
Mwanangu, mapenzi yananitesa sana. Mariamu anashindwa kunielewa japo kwa kidogo. Hajui ni kiasi gani ninavyompenda. Lakini labda niseme katika wanawake ambao nimetokea kuwapenda sana, Mariamu nimempenda sana.
Bana, sikia nikwambie, yani bro, ukizingatia kila kitu unacho, muonekano unao, au sio? Pia msafi. Sijui unanielewa? Yule mtoto lazima tu atakuja kwako. Alafu anakwambiaje? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ugumu upo mzee. Na hususan pale unapotokea kumpenda mwanamke alafu yeye akiwa kupenda tatizo. Labda kwa sababu mimi sina bahati, ni mmoja kati ya wale watu wasio na bahati kwa bahati.
Bwana, hamna ngombe, sema ngombe kitu kimoja bwana. Au sio? Unaambiwaje usikate tamaa. Au sio? Kwa sababu gani nakwambia hivi? Mimi nishashuhudia kwa macho yangu, au sio? Mtu anaokota nazi chini ya muembe.
Labda nifanye vice versa. Wewe ushaokota embe chini ya mnazi.
Braza.
Safi.
Mpenzi wangu Mariamu, nafurahi sana kuwa na wewe.
Niambie Ahmed. Nafurahi pia mpenzi wangu.
Yaani nafarijika sana nikiwa karibu nawe hivi tunatembea pamoja, yaani moyo wangu unaburudika sana mpenzi. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Asante sana. Ehe, mpenzi.
Niambie.
Kuna kitu nimekumbuka. Hivi ni lini utanipeleka nyumbani kwenu kunitambulisha? Nahitaji kutambulika nyumbani kwenu.
Usijali mpenzi wangu, nitakutambulisha tu. Kesho nitakupeleka kwa mamangu akujue.
Kweli?
Ndiyo.
Nitafurahi sana. Asante mpenzi, nakupenda sana.
Nakupenda pia hani. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo mama.
Mwanangu Mariamu, unaenda wapi tena? Mwanangu hutaki hata kubadilika. Hebu ona na hiyo minywele yako kichwani, minywele imejisokota sokota, sijui minywele ya wapi, mimi hata sijui. Mwanangu hutaki hata kupata misingi na maadili ya dini yetu. Mwanangu hutaki hata kubadilika, ona sasa jinsi ulivyo uchi mwanangu Mariamu.
Tuachane na hayo mama. Mama, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani mwanangu?
Mama, mwanao mimi nimepata mchumba.
Umepata mchumba kweli?
Ndiyo mama.
Asante Mwenyezi Mungu, maana ndio kitu nilichokuwa nakiomba kila siku. Aya, niambie mwanangu, au mchumba wako anaishi wapi?
Mama, nawe usiwe na haraka, utamfahamu tu.
Haya mwanangu, sawa, nakuombea heri.
Nashukuru mamangu.
Haya mwanangu. Mariam. Mariam binti yangu.
Abena.
Binti yangu, ulikuwa wapi muda mrefu kweli nimekuita?
Niko huko nyuma mama, najisikia vibaya.
Oh.
Hayo mambo tena ndio yanayokuchanganya. Jamani. Ehe, haya. Unaenda saa ngapi kwa huyo mkwe wangu?
Hivi ndio nataka niende, maana kanipigia simu nimfuate sasa hivi.
Ah. Sasa nimwandalie nini?
Mama, chochote kile, maana yeye huwaga hata chagua.
Useme achagui chochote hapo mimi nikapika ugali wa muhogo hapa. Ikawa tabu. Mtu ali ugali wa muhogo.
Hapana mama, chochote anakuja.
Ah, basi binti yangu haya fanya uende ukamchukue.
Sawa mama.
Ah, chigende mwanangu. Chigende uje kuyata eh.
Okay mama.
Eh, ugende uje nguru wa mkwelima wangu.
Sawa.
Hakuna siku ambayo nimefurahi kama leo, siku ambayo umepata kitambulisho kweli.
Kweli eh? Yeah. Karibu hapa ndio nyumbani.
Asante.
Maana toka kafunga asubuhi sasa hivi.
Ah, yangu Maria.
Eh?
Ah, mbona uko peke yako?
Mama, si unakuja huku jamani?
Maana kimwemue mimi cha kumfahamu huyo mkwe wangu.
Eti.
Eh.
Mko mwenyewe hapa.
Eh. Hasa unafanya nini hapa kwangu?
Mama, kwani unamjua huyu?
Nasra, ni wewe?
Na una mchumba wewe ndio unaleta hapa kwangu?
Ndiyo mama. Mbona siwaelewi? Nini kinaendelea hapa? Huyu ndio mchumba wangu.
Ni wewe?
Mama! Mama! No, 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 no. Mama!
Mariamu mwanangu, naomba unisamehe mwanangu. Kwani mimi ndo mwenye makosa, sikutaka kukuambia. Huyu ndo baba yako mwanangu. Naomba unisamehe.
Mariam rafiki yangu, hivi mpaka lini utatembea na hao wazee? Na angali kuna kijana anayekupenda ambaye ni Rashid.
Zeni, sasa hivi wao wazee ndo wanadili hapa mjini. Hao vijana hawana issue yoyote.
Sawa, lakini angalia mwisho wa siku usije ukatembea na babako mzazi.
Sikutaka kukuambia kwa sababu aliniumiza sana, aliniacha nikiwa na mimba yako. Naomba unisamehe mwanangu.
Mama, tuachane na yote. Tujue jinsi gani ya kuficha hii aibu.
Mimi nipo tayari kwa kitu kisichojulikana ni kimoja. Nampenda sana Mariam. Nipo tayari kumwoa hivi sasa. Na nitaenda kuishi naye mbali. Mtoto atakuwa ni mali yangu, wala hatafahamika kama mali nyingine.
Asante mwanangu Rashidi. Asante mwanangu kwa kunifichia aibu.
Baba.
Baba.
Kumbuka baba na mama waliofariki. Waliniachia wewe kama mdogo wangu. Nayo nimefanya Rashid. Una elimu sasa. Lakini nashindwa kuelewa, unakosa ufahamu katika elimu yako. Kwamba Mariam hakufai. Hivi nitumie neno gani nikiwa kama braza wako la kukwambia wewe liende kwenye medula ubora ngata lisensi kwamba braza amesema yule mke hanifai.
Kwanza mapenzi yaingiliwe kunilea, hilo sio sababu. Hata mimi ningeanza kuzaliwa kabla yako, naamini pia ningekulea. So Kuhusiana na mahusiano yangu hupaswi kuyaingilia kama hivyo.
Sasa sharubu za Simba.
Una cha kunishauri zaidi?
Sina nia mbaya, wewe ni mdogo wangu na sikunuii mabaya. Hivi ulisha hakiki kwamba
Unapopanda mbegu unategemea nini? Naona hakuna mali tunaweza kuzungumza dakika yangu mimi na wewe. Sihitaji maongezi mengi, mambo sio mengi.
Rashidi
Sio Rashidi. Chini utaenda. Unapopanda mbegu najua.
Ehe, afadhali nimekutana na wewe mdogo wangu Mike.
Blaza.
Sio mimi.
Kwa shida gani blaza? Kuna nini tena?
Ni hatari sana. Ni huyu ndugu yako Rashidi. Rashidi anataka kunitia aibu.
Kafanyaje tena blaza?
Rashidi anataka kunitia aibu. Sosi kubwa ni hii ndoa yake. Na huyu mwanamke nani? Mali ya mali. Tatizo sio ndoa. Tatizo ni ule ujauzito alionao Mariamu.
Ana ujauzito wa nani tena?
Ndio swali.
Sijakuelewa blaza. Yaani wewe mwanamke kubwa kote hodi huku eh? Anisikii ndo utamu wa maembe ama
Jamani, mpenzi wangu.
acha basi yangu.
Ni wao basi.
Ni wao. Oh. Miss you.
Mwambie mpenzi wangu.
Very nakumisi.
Wow, nakumisi pia.
Karibu embe basi. Una basi.
Oh, Rashidi mwanangu, upo?
Nipo. Mama karibu.
Asante mwanangu. Habari za huko?
Salama tu, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Haya, karibu mwanangu.
Wow.
Haya mwanangu, mimi nipo ngoja niende jikoni mara moja nikaandae huko jikoni. Haya mwanangu eh.
Asante mama.
Haya.
Sikia. Hizi sio tamaduni za Kitanzania. Ni kweli mpenzi. Unajua ndo kwanza mambo yameanza kuwa mdogo mdogo. Alafu unafanya vitu kama hivi kabisa mwana. Yes.
Ni tatizo.
Sio tatizo kimoyo. Mimi mwenyewe najisikia raha lakini haipendezi.
Mama. Tu nataka nikuachie.
Kwa sababu hayupo wewe nikumbatie tu. Mwili wako mama.
Ah.
Nimesikia kaka kundu.
Ah.
Mama, sijui Mungu akupe nini.
Yaani ushaanza vitimbi vyako vya kike. Kumbuka kuna kebo. Oh oh.
Bana, na nilikuwaga lakini.
Yako.
Hapo mangu nimekumbuka kitu. Siku sana mdogo wako. Kwa nini sikubali tu mume wangu akamuoa Mariam basi, maana ubishi wako na yeye utakuja kumpoteza na yeye.
Ubishi wako wewe pia. Bali tu amoe Mariam yaishe.
Hilo nimeliona mke wangu. Na jana nimekaa nikaliwaza sana. Tunaweza tukamkosa kama nilivyokosa wazazi wangu. Na sikupenda hiki. Lakini wacha niende kwa shehe. Nikamwita afundishe mambo sasa.
Wewe usichelewe uko. Ah, poa.
Bwana, sio mambo hiyo.
Safi vipi?
Safi.
Uko poa.
Poa, umerudi lini?
Jana kuja sijakukuta.
Oh.
Uko?
Ah, nitakuwa nilitoka.
Wewe tena.
Ndio. Nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa. Off kwako.
Na kitu nataka nikwambie, maana kuna ubora niwasha hapa.
Eh?
Nimepata habari nataka kuoa.
Bwana hii. Nani akwambia hicho kitu?
Sikakako.
Kweli nimefikiria kuvuta jiko la gesi.
Ah, Rashidi vipi?
Bwana
Dada vipi?
Safi mzima.
Mzima, naona mtu na shemeji yake bana.
Alafu kuna kitu nitaka nikwambie sasa. Wanakutafuta kweli? Kwa nisubiri.
Ana mambo anakwenda. Ah.
Nisubiri na
Kwa hiyo mlingoti hapa nisimame muda wote
bana, nisubiri kwa tuona na poa.
Ah, sawa, mimi niko ndani.
Bye Rashidi.
Haina bora hizi. Eh.
Oh, Zeno mdogo wangu. Kumbe uko hapa.
Ndio dada.
Za siku.
Nzuri tu.
Sasa Zeno mdogo wangu, naomba uniambie ukweli kuhusu ile mimba ya Mariam ni ya nani?
Mariam ana mimba? Mbona mimi sijui kuhusu hilo dazai?
Kweli haujui?
Kweli mimi sijui, ila nitakufanyia uchunguzi, nikigundua kweli nitakwambia.
Sawa, basi wewe nichunguzie, ila utakaponiambia ukweli nitakupa pesa.
Sawa dada, si unanijua tena mimi?
Nakujua.
Odi. Odi. Karibu. Asante.
Dada, kumbe wewe.
Vipi?
Safi, karibu dada.
Asante, uko poa?
Ah, niko poa kabisa.
Niambie.
Poa tu, karibu dada.
Asante, nilikuwa napita na nikasema nije kuuliza ule ubuyu mmoja niletea na wewe.
Hivi unavyoniona, nilikuwa nataka nije nikupe ubuyu.
Niambie umefikia wapi?
Ubuyu wenyewe dada. Kitu usichokijua. Mariamu ujauzito anaona kwa baba yake mzazi.
Eh?
Ndio kitu usichokijua.
Mbona mambo ya aibu haya shoga yangu? Kwa hiyo unataka kuniambia Rashidi analea mimba baba mkwe?
Ndio hivyo.
Basi sawa sawa, basi pata ile issue. Sasa hivi hapa na vikoba, maana hata sikupita nayo.
Hamna shida dada. Wewe ukipita utanipitia kwa sababu yenyewe kuna kazi namalizia.
Basi sawa.
Hamna shida, karibu sana.
Haya poa.
Tuongee.
Shoga yangu. Niambie shoga yangu.
Mwenzangu. Vipi lakini?
Safi.
Si upokee?
Achana nayo.
Pokea bwana.
Achana naye tu. Si ulikuwa unanifuata mimi? Huyu ana issue.
Basi twende tutakuona. Nikusaidie.
Niambie shoga yangu.
Wow. Naona leo mke wangu mpigo mchicha.
Mbali sana kipindi hicho kuna nyimbo moja tulikuwa tunaita che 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 chicha limekulia na che che. Hapo nilikuwa nikitoka shuleni nikikuta mchicha na ubwabwa, natoka nje kwa napiga shafani mbili chempu tatu. Kwa kina Bless, kina Samiri wote wanashangaa. Niko ofisi fiti leo mimi.
Wali.
Karibu. Shemu.
Sasa hizi jamani.
Safi vipi?
Salama wazima.
Wazima, karibu.
Safi. Baza mambo vipi?
Vipi?
Shikamoo shemeji.
Tatizo lolote limejitokeza ndani?
Hakuna shemu, ghafla tu alikuwa anaongea vizuri nashangaa.
Sasa hebu ngoja kwanza. Naomba unisikilize kwa makini. Alichokifanya mumeo amenikosea sana. Amenikosea kwa dhati. Na kama akiendelea hivi, ndugu wangu mimi naye utakuishi. Brother Fanta.
Kajua lini? Mume. Mume. Mume.
Tena mke wangu.
Hata hujanimisi kidogo tu ndo umelala.
Siku nayo nataka tena. Mimi nimechoka bwana.
Nataka kuongea na wewe bana.
Mbona ulali? Mpaka mwanga bwana eh? Tena mke wangu.
Mimi sitaongee bana.
Acha ndani.
Ndio maana hatuna watoto mpaka leo kwa yule mpe wangu.
Acha.
Mume wangu. Mume wangu.
Basi wewe unataka tena. Mimi nimezoea nimechoka.
Bana. Kwanza vipi biashara?
Kuhusu biashara mke wangu. Na Samiri nadhani atakuwa kashaingia kwangu tayari. Suni tu atatuma mzigo.
Mume wangu.
Yes.
Na kitu nataka kukuambia.
Kitu gani tena mke wangu? Uishi mambo.
Kile nilichokwambia siku ile kuhusu Mariamu, ile kazi ulionipa. Lakini naogopa.
Sema naogopa nini mke wangu? Haogopi ndevu zangu hizo za baba.
Bana. Sio nataka kumwoa mdogo wako.
Wewe. Hebu nipe kwanza nisikie. Ulifanikisha na nikwambia. Hebu tuende mke wangu. Maana naye nitarejeshia wewe.
Mariamu ile mimba ni ya baba yake mzazi.
Hivyo unachosema ni kweli?
Na hivyo baba yake Mariamu kafariki kwa mshtuko baada ya kujua ile mimba, kampa mimba mwanaye.
Dunia imekwisha. Sasa hili janga huyu mdogo wangu aenda kulivaa. Hey. Ah. Hii haiwezekani. Kabisa, ile mimba ni ya babake.
Rashidi. Rashidi mdogo wangu. Hivi unapenda sana ule Mariamu eh?
Brother, katika siku ambazo umeongea kitu kizuri, yaani leo umenifariji sana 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 sana. Yaani leo umeongea kitu kizuri kilichopitiliza. Nilikuwa nishaanza kuhisi labda kama vile wewe sio ndugu yangu. Kwa sababu kwa nini unakuwa uko against na mimi kila kitu? Lakini leo umeongea kitu ambacho nimefarijika nikajihisi kabisa wewe ni ndugu yangu. Iko hivi, nampenda sana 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 zaidi ya
Hey, inatosha huo utumbo wako. Nampenda sana sana zaidi ya sana. Hivi wewe unajua yule Mariamu vizuri historia yake? Au unapenda penda tu mdogo wangu?
Ndugu wangu, yule mtoto atakuwa tayari kweli wewe kuita baba wakati yule mtoto akizaliwa wewe si wa kwako? Kwa hiyo wewe upo tayari yule mtoto akizaliwa kuita wewe baba, ikiwa mtoto si wako, mtoto ni wa baba mkwe wako.
Mtoto yule akizaliwa akuite baba, akuite nani, wakati mtoto ile ni mtoto babako, akuite.
Nisikilize kwa makini wewe. Sawa. Nisikilize kwa makini. Unajua unaweza kuwa umetangulia kuzaliwa lakini akili huna. Sawa? Afu upeo wako huwezi kuona mbali na maisha yako mafupi sana. Yule mtoto ni wa kwako. Na kama wewe umejua mtoto sio wa kwangu, wewe inakuhusu nini? Mbona wewe mbea mbea sasa? Kwa nini wewe mbea mbea? Vitu visivyokuhusu unaviingilia vya nini? Eh? Wewe vinakuhusu nini? Awe wangu, asiwe wangu, wewe inakuhusu nini?
Kitu ninachoweza kushauri mdogo wangu, sababu nakupenda, nenda ukatoe.
Awe! Hujasema bado.
Hey!
Hey!
Inatosha.
Poa wewe.
Ah! Ama kweli sikio la kufa lisikia dawa.
Ndio maana jama alicheza.
Hizi methali nilikuwa nazionaona tu nazisoma, lakini kumbe ni za kweli. Oh my God, baba kaniachia mtihani. Ehe.
Maboga yanapandwa na mwisho wa mwezi wa Ramadhani tunakula kama chakula. Mtoe mwambie atoe mimba, si nini nini, ndio muoe. Mtoto atakuita baba, atakuita babu. Si nini na nini. Wewe inakuhusu nini? Dume zima midevu umekalia umbea. Simwachi ngo na simwachi.
Mwanangu. Adija unajua karudi. Wewe ulikuwa wapi mwanangu? Mimi nimekutana naye jana. Mtoto nakwambia nimekutana naye pale.
Sema sikia chana hayo mama mwanangu.
Eh.
Hivi mwanangu namuelewa Rashidi kweli?
Unafanya
Maana ujanja wake wote yule demu Mariamu kapoa rafiki yangu. Ila ataniwahi maana.
maana ni sasa.
Wewe unajua kabisa mimi ndio askari yake.
Mwanangu wewe unapenda nini? Mwanangu sikuelewi pigo zako.
Wewe achana na
Ah wewe. Wangu
Kwa safi.
kwa hiyo kuna vitu vingine mtoto wa kiume atukao nalo kwenye moyo. Uongo?
Kweli.
Sema kweli kama Harmonize wangu yupo. Sema tuachocho.
Unamuelewa ndugu yako?
Nishikilie basi nachukua jisikie. Nimetoka zangu kule. Nisikie Rashidi. Hizo Rashidi upi? Kuwa rafiki yangu yule rafiki yake mchaini namjua ndio wabishari. Sikiza naambia. Acheni umbea, sio mtoto wa kiume. Muda huu kwanza boda boda unaenda kupiga zako. Muda huu hapo mzazi Harmonize unaenda zako ukapiga zako ni mziki, ukapiga zako msiku wako wewe, maisha mengine yakaendelea. Ila mwanangu wewe mzuri. Alafu mzuri wako amwambia ukweli. Wewe unaongelea kutumwa, nimetumwa na nimeagizwa. Wewe kwa Mungu umechokoza moto. Watu kwa wawili.
Au umelogwa?
Mimi naogopa.
Ndio kama kawaida kama.
Oa chini. Vipi mzee baba? Fresh. Fresh naona ile.
Ah, baba chini kwanza kwa moto.
Eh bwana.
Asikwambie mtu.
Sasa viatu eh?
We. Sijui nikae. Ndio.
Mwanangu unaita muda wote. Ukitoa nini leo unakula tu. Eh bwana. Da. Sasa mwanangu. Sema mwanangu umekuwa na mambo mengi kishenzi kama unga wa ngano. Na sijui hata kwa kikundi gani. Kwa sababu sijajua bado, sijui ulikuwa mimi snitch. Sijui umenichukulia mimi kama mtu gani, sijajua bado, kwa sababu kipindi kile nakufuata na kubembeleza nini wakati una majonzi. Leo ulikuwa unanionaje? Nilikuwa sijajua ni jinsi gani unavyonichukulia.
Mwanangu kwanza hapa nilipojua. Nikwambie tu ukweli. Ile jasho sio kwamba jasho la kupenda. Hapana.
Sawa. Jua kali. Alafu ndio mimi ngangana. Mimi mambo mengi.
Simaanishi hivyo. Lakini mwanangu umenikosea yani. Yaani naona nikufananishe na nani basi nikufananishe na ngangana.
Ushaanza sasa.
Mwanangu mambo kidogo tu na panic. Sikiliza sasa, acha makuzi bwana. Mimi mwanangu mtoto Mariamu umemkamata, mimi ushampata tena, ni mambo ya kujia. Mambo yamenyooka, alafu hata uniambie mwanao inakuwaje sasa?
Kuhusiana na Mariamu, mpaka nikipata nafasi sio kwamba sisingekwambia kwa sababu mambo yamezidi kuwa mengi. Unaona mambo amenikabili, amenikaba, ikabidi jambo nilifanye kwa haraka zaidi. Sasa wewe mbona nimekaa kimya? Ila ningekwambia bwana, singeacha kukwambia bwana.
Mimi najua. Alafu upotoka tu hapo ukaona kabisa ah, jombo mambo yake yashaenda fresh. Sababu kipindi kile ukitoka mwanangu kama umeloa maji hivi. Sasa ndio fresh mwanangu. Hapa kwa shemeji masaa 24 hapa tunakuja. Unajua na wewe tunakukuta hapa. Eh? Kosa kule basi unajua tunakupata hapa. Sio kama zamani tunakukosa kule sijui umeenda wapi, sijui umeenda wapi. Hapo watu kwa hamna.
Masaa 24.
Wanasema Yesu tutakuja hapa nyumbani.
Sasa masaa 24 kwa hiyo mimi sina muda wa kupumzika na mwanamke wangu.
Shemeji.
Wewe masaa 24 uko
Sisi shemeji.
na fly.
Shemeji. Tunakuja kwa shemeji. Shemeji yetu. Eh? Sema nini? Juzi mwanangu nilikutana naye kwa ndani. Nikawa naongea naye mwanangu alikuwa mtu alikuwa ni mtu mwenye hasira, yanaonekana kama yupo sawa. Alikuwa ananilalamikia kuhusu wewe na Mariamu. Sema nilipomhoji na nikataka nieleweshe vizuri, akaniambia kwamba nikufuate wewe mwenyewe, wewe sio rafiki yangu, ndio nielezee vizuri kuna nini?
Sana blaza. Siache chana na
Bali
tufanye mambo mengine.
fresh. Au sio? Unaingia hivi. Kwanza bali sasa nakwambia bwana, hata siku ile nilikukuta katika mjumba pale nikakwambia kabisa kwamba wewe sio mtu kukaa pale ukaona kesha oh sijui nini sasa. Unaona kazi. Mimi nakujua.
Wewe kae nani Kikwete hapo?
Wewe nini mambo mengi wewe, pitia mengi wewe mwanangu.
Kidega! Oya Kidega!
Biashara mtu mshenzi rafiki yangu kutoka asubuhi sija. Ah.
Unazungumza.
Niambie.
Kwa vipi?
Hapo kumbe mzuri ila mpaka ukivaa miwani niambie.
Usiniambie hivyo.
Karibu bwana, nimekumisi. Unajua kitambo hujaja mteja wangu afu wateja wenyewe huku si wanaulizana asije.
Kweli deki yangu si imeungua?
Ah ah.
Na shida gani?
Sasa hapo ikiungua si ndo tunafurahi, niambie.
Wewe unaniambia mimi deki kuungua.
Hamna bosi wangu, yaani tatizo lenu nyewe nikwambie nini? Hii hapa nyewe deki zenu zikiungua si ndo tunapata hela.
Wewe unaniambia mimi deki kuungua.
Hapana, sema tu nimepata riziki. Deki ninazo kampuni kama zote, kama zote.
Nionyeshe sasa.
Usikimbilie bei mama. Kampuni ninazo kama nini? Kama zote.
Nionyeshe.
Ah, hiyo hapo hiyo. Wewe ushinde wewe sasa mwenyewe unajua vitu vyangu ni super.
Shingapi sasa?
Hiyo bei ya kuuza 30. Kwa vile wewe. Kwa vile nani?
Hata kama ni mimi na 25.
Ah. Sawa pia. Maana sijauza toka asubuhi hivi unavyoniona.
Ah, naenda nyumbani kwanza nitakuletea.
Kwamba ulikuja kuniangalia kwanza au?
Hapana, nimetaka kujua bei alafu ndio nije nyumbani kuchukua ile kuletea.
Hiyo mikosi bwana, haiwezekani unanitamanisha 25 afu unaondoka tu hivi hivi.
Sasa kwani wewe kwetu pajui? Ni mbali.
Leo bwana nimebahatika kuona. Wa yule demu Mariamu yule. Msikia anaolewa yule demu. Eh, mbona wewe kuna yani una
Mega, kuna muda unazingua. Gani swali gani ile unaniuliza? Wewe uko na Rashidi hapa kila siku badala umuulize. Ah, sasa unazingua kuna muda.
hata mimi nilikuwa najua kama nani wewe ndio unatakiwa unanielekeza vitu vingine, mbona hata sio lazima kufika huko.
Ah, chana mimi.
Niachane na wewe vipi? Eh.
Wewe achaga maswali ya kijinga, muulize Rashidi, si ndio bosi wako? Chana mimi.
Cheki mtu wenyewe ulivyo, ndio maana umekaa kama nani kasheshe wewe.
Inahusu.
Kuja kutuletea mikosi mikosi tu hapa mimi na
Wamheshimu hata wakubwa.
Asiyekuwa na adabu mwanao mwenye kutembea na baba yake.
Ndiyo, yaani siku hizi mama simuelewi kweli, si akamkanye mwanae aliyotembea na baba yake, huo si umalaya tu.
Mama na nini?
Haupaswi kuwa hivyo ulivyo. Matatizo kuambiwa mwanadamu hajaambiwa Mungu wala hajaambiwa Mungu, ila tumeambiwa sisi wanadamu. Hii ni part tu ya maisha ambayo unaipitia kwa sasa. Unavyokuwa hivyo hata mimi nisionyeshe. Naumiza sana moyo wangu. Lakini kushukuru mbali na imepita. Kwisha. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Na maana itatokea. Leo umepoteza huyo, kesho utampata mwingine.
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Ndangu imemisi jamani, sijui nikimwona nitafanyaje. Ah, dada wao. Shikamoo dada.
Marahaba mdogo wangu mzima.
Sijambo. Dada, mbona kama toka kulia?
Hapana mdogo wangu, nipo sawa.
Kweli?
Vipi? Huyu nani?
Huyu rafiki yangu anaitwa Sara.
Ah, karibu.
Asante. Shikamoo dada.
Marahaba mdogo wangu. Karibu ni ndani basi.
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Kama nilivyokueleza mdogo wangu, mimi ndio chanzo cha hayo yote, ndio chanzo cha kifo na baba na mama. Nisamehe sana mdogo wangu.
Baba alikuja. Nikusamehe dada. Nikusamehe, nitamsamehe nani? Nikusamehe, nitapata faida yoyote. Sara, utanipeleka? Utanipeleka kwa mama? Ndio. Utanipeleka kwa mama na utanipeleka.
Mimi sitafahamu. Atatupeleka zenu.
Mama.
Usilie sana, kichwa kitauma. Usilie.